Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu huwa nakuja na masomo mbalimbali na vipindi vikubwa vikubwa. Basi tuko pamoja. Namba zangu za simu ni alama ya kujumlisha 255 745 45 38 28 90. Pia unaweza ukaziona hapo chini. Pia namba nyingine alama ya kujumlisha 255 657 86 14 28. Pia namba nyingine alama ya kujumlisha 254 717 97 9806, Safaricom ya Kenya. Moja kwa moja nimeleta somo lingine linalohusiana na kuku na mifupa yake. Katika mwendelezo niliwaambia nitawaletea somo lingine, na leo pia nimewaletea kipindi cha pili cha somo la kuku, na tutaendelea na somo hili la kuku. Mkamjue kuku ana faida, mkamjue kuku kumfuga ni mzuri, ukajua faida za kuku na maajabu yake ni namna gani anaweza akakusaidia katika mambo mbalimbali. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi leo tunaendelea katika mada yangu. Basi si mwingine ni DR.SHARiFU Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana katika namba hizo nilizowatajieni. Pia unaweza ukafika ofisini kwake maeneo ya Mwanza, maeneo ya National pale na ukapata huduma zaidi, na pia unaweza ukafika maeneo ya Dar es Salaam ukapata huduma zaidi, na pia unaweza ukafika nchini Kenya maeneo ya Nakuru na ukapata msaada zaidi. Basi tunaungana. Leo ninamzungumzia kuku mweupe. Kuku mweupe ana matumizi mengi. Kitu cha kwanza, damu yake ni nzuri sana. Ukipata kuku mweupe kama uko mbali, uko Ulaya, mko sehemu mbalimbali, basi hamna dawa za kuzipata huko au miti tunayoitumia, basi nunua kuku mweupe vizuri, mchinje. Kisha chinja damu yake ile, tafuta ndoa au sufuria nzuri, basi mkinge vizuri. Ukishamkinga basi tia maji ya kutosha mle, basi ile damu ichanganyike mle. Kipindi kichanganyika, basi unaweza ukatafuta mdalasini ukatia mle ndani ukaukoroga vizuri. Kama una mdalasini tia humo ndani. Pia kama unaweza ukapata mafuta ya zaituni kidogo tia humo, na mafuta ya nazi tia humo, na mafuta uzuri tia humo. Basi vitu hivyo kama utavipata, kama uvipati unaweza ukatumia yenyewe kama yenyewe, ukaikoroga vizuri na mkono wako wa kulia, ukaanza kunuia, ukasema: Ee Mwenyezi Mungu, natumia hii sadaka kwa ajili ya kunisafisha mwili, kunitakasa mimi kwa makosa yangu, kwa madhambi yangu, kwa uchawi wangu, kwa balaa zote nilizofanyiwa na wanadamu au majini au wachawi kwa kila aina. Basi leo unaweza ukaongeza hata kidogo mchele. Sasa leo ninaenda kujifungua, kusafisha nyota yangu, kusafisha mambo yangu yaende vizuri, shughuli zangu. Unanuia maneno yao, unakoroga. Ukishamaliza hiyo iache ikae kama nusu saa au dakika 20, nenda kaioge bafuni. Kisha kaanza kuoga, unasugua mwili wako, unasema nafungua nyota, nafungua vifungo, nafungua kila kitu kininyokee shughuli zangu. Basi oga maji hayo, oga kwa manuizi, hata unaweza ukaoga hata siku mbili, ukaoga siku moja, sio mbaya. Basi itakufungua na mambo yako yataenda vizuri. Ukishamaliza kufanya dawa hiyo, basi wewe toka, chukua, hata unaweza ukatia pesa zako zile za kidogo kidogo, ukaoga nazo vizuri, ukatoka ukawagawia watoto, au usipooga nazo unaweza ukachukua hela yako ukabadilisha, naenda kagawie watoto wadogo wadogo au maskini maskini wasiojiweza. Unapowagawia basi nuia, sema Mwenyezi Mungu, hii sadaka naitoa basi iweze kunifungulia kazi zangu, iweze kunifungulia biashara yangu, iweze kunifungulia maelewano na mke wangu, iweze kunifungulia kazi zangu, niweze kupata wateja, niweze kufurahiwa na watu. Basi igawe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utaona matokeo makubwa sana. Gawie mayatima, gawie maskini, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia njia zako na zitakuwa nzuri na za heri kabisa. Unajua kinachowaharibia mambo mengi, hamtakagi kutoa sadaka. Sio zile mnaenda mnadanganywa danganywa kule, oh sijui nini. Toa kwa maskini, toa kwa watoto wadogo. Kama uamini ndugu yangu, jaribu kufanya hii njia nayo kueleza. Mambo yako ya kazi, mambo yako yatanyoka, shughuli zako zitanyoka. Sio zile unazoliwa na wajanja wajanja. Nenda kawatolee maskini, nenda kawatolee mayatima, alafu uone shughuli zako zitakavyopokelewa vizuri sana. Hiyo ni ushauri nimekupa wa bure.
Sasa ufanyie kazi uone matokeo yake. Sasa kipindi cha pili tutaendelea pia. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki. Namba zangu za WhatsApp unaweza ukanipata alama ya kujumlisha 255745382890. Basi inapatikana WhatsApp na Imo. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo, ukihitaji chochote, basi unaweza ukatumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.